Naam, unapozungumzia soka la Tanzania huwezi kuacha kuzitaja timu pendwa za Simba na Yanga, na mtu mmoja aliwahi kunukuliwa akisema wewe kama sio Simba ni Yanga, au kama sio Yanga ni Simba. Sasa katika miaka ya karibuni limejitokeza jambo ambalo kwa wengine linaweza kuwa ni geni, kusikia mashabiki wa soka wa baadhi ya timu hasa hizi mbili wakilaumu hata watangazaji wa mpira wa vituo vya redio na televisheni na kuwapa misukosuko. Imagine mtangazaji wa mpira ambaye yeye haingii uwanjani wala sio mwamuzi, lakini anakumbana na msukosuko wa shabiki kule mtaani kwamba wewe unaipendelea timu fulani, au unapotangaza mpira timu yetu haishindi au haifanyi vizuri. Ni kwa nini? Nimekutana na Jesse John, mtangazaji mwandamizi wa shirika la utangazaji la Tanzania TBC, ambaye ametangaza mpira kwa muda mrefu. Nikamuuliza, je, hii ni kweli? Karibu bwana Jesse.
Asante sana. Kwanza hongera sana kwa shughuli ya kituo chetu hiki kipya.
Asante sana.
Sawa sawa.
Asante.
Ya, umezungumzia jambo la mashabiki kuwa wanawazungumzia watangazaji au waandishi wa habari. Yaani niseme tu kwamba katika Tanzania hivi sasa tumejengwa katika mfumo wa kuwa tuna majibu mepesi katika vitu ambavyo ni muhimu sana. Tumekuwa na majibu mepesi sana na majibu rahisi yasiyokuwa na yasiyoshabihiana na kile ambacho umetakiwa ukizungumze. Masuala ya ushabiki katika mchezo wa mpira wa miguu hapa Tanzania yameshika kasi sana. Mtu kukwambia wewe ni Yanga ama ni Simba, mimi nimeshapata matatizo mengi. Moleka, unakumbuka wewe wakati ule tunaanza anza shughuli, kwanza nikupongeze, ulinisaidia sana. Tulishirikiana pamoja wakati niko naanza RFA tukitangaza kwa kutumia mambo yetu yale fulani hivi mradi tu mpira uende hewani. Mashabiki walikuwa wakinizungumza sana mimi kwamba ni mtu wa Yanga. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa tunatangaza mechi nyingi sana za Yanga kwa sababu kulikuwa na mechi za Yanga tu, kwa hiyo tulikuwa tunatangaza hivi, kwa sababu huyu ni Yanga.
Na bahati mbaya yule mdhamini alikuwa anadhamini mechi za Yanga tu.
Sasa kuna wakati iliwahi kunitokea hiyo kwenye mechi moja ya Simba pale uwanja wa Shamba la Bibi Uhuru. Simba alikuwa wanacheza ndivyo sivyo siku hiyo, nikawa na unajua mtangazaji unatakiwa uzungumze kile kinachotokea uwanjani. Ukiona kocha anazungumza kwa kichwa, mikono na miguu, na mimi namzungumzia, naona analalamika, watu wakaanza kunishambulia katika kile kibanda cha kurushia matangazo, wananitupia makopo, na mimi nazungumza kwamba naona watu wanarusha makopo hapo kwa kile ninachokizungumza. Mashabiki wa Simba wataki hii kauli ambayo naizungumza, lakini ndio yanayotokea hapo uwanjani. James Sianga, kocha wa timu ya Simba, anazungumza kwa kichwa, mikono na miguu, timu inakwenda ndivyo sivyo katika mchezo wa leo. Sikumbuki kwa timu gani. Mpaka mkuu wangu wa kituo Diallo akapiga simu kwa msaidizi wangu alikuwa karibu hapa, nafikiri alikuwa kama si Mkoko ama Dambaya, akasema acha nao na mashabiki hao na nini, lakini akasema tangazie, sisi tumefundishwa kuzungumza kile kitu ambacho kinatokea. Hata kama kunguru anapita, lazima useme kunguru anapita. Hii ni radio, si ndio? Sio TV ambayo mtu anaona. Kwa hiyo haya yamekuwa ni mengi sana katika mchezo wa mpira wa miguu, na mara nyingine wakati mimi wananiambia wewe ni Yanga, nikamwambia sawa, kama mimi ni Yanga, wewe si Simba yeye. Sasa mimi ni binadamu, lakini kama mimi ni Yanga natangaza mpira, unasema kwamba mimi nakuonea. Mimi ni refarii, mimi sio mwamuzi. Na watu wengine wa Simba wa Yanga nao wananiambia wakati mwingine wewe ni Simba, naambia sawa, mimi Simba, wewe Yanga, kwani mimi ni mwamuzi pale katikati ya uwanja?
Jesse, unadhani ni vigezo gani ambavyo shabiki anavichukulia? Kwa mfano ile pengine ule ukiacha yale maneno ya hapa na pale ya uchambuzi wa hapa na pale kuchambua mchezo wenyewe, pengine zile hisia, kwa mfano goli limeingia, pengine unavyovuta ile gol kwamba labda umeivuta kwa muda mrefu, au umesema kwa ufupi gol tu basi, pengine hayo na yenyewe wanachukulia
Ndio. Na ndicho hicho kikubwa. Ukizungumza kwa mfano labda Aziz Ki amepiga goli, umepiga umesherehesha, wanakuambia unaona wewe kafurahi hapo. Huyo ni mtu wa Simba, sema kafurahi hapo, Yanga wameshinda. Na ukizungumza labda useme Ateba anaweka kule goli, umeivuta, na Yanga atakwambia unaona wewe. Yaani ndio nasema kwamba wana vitu kichwani tumewekwa, yani vitu majibu mepesi kwa vitu ambavyo ni vigumu.
ni vigumu sana.
Yani ndio matatizo yani. Mpira, mfumo wetu umetujenga katika kuwa na mawazo ya mpira, ushabiki umekuwa ni mwingi sana kiasi ambacho tunaukosea mchezo wa mpira wa miguu. Nimemsikia mtangazaji mmoja anamlalamikia eti usitangaze mechi zetu. Sasa usitangaze mechi zetu, yeye ni mwamuzi. Kwa sababu tunapotea, mnapotea nyinyi wenyewe kama mnashindwa kuweka mifumo yenu vizuri ya ushindi.
Hachezi, hana ushawishi wowote kwenye mechi, tena kajifungia tu kwenye kachumba fulani.
Acheze yeye. Hana ushawishi yote yeye. Yeye ana kachumba tena, hayuko uwanjani. Tangaza television hayuko uwanjani, yuko kwenye kachumba kwenye ile nani obivani yao. Anatangaza kwa kuangalia kwenye screen. Wewe unasemaje tu unatuhujumu? Ni mambo ya ovyo kabisa hayo. Kwa hiyo ndio.
Yote kwa yote, Jesse, nilimsikiliza marehemu ama hayati Charles Hilary wakati anaaga pale BBC.
Ndio.
Alisema kwamba yeye ni shabiki wa Arsenal, Na pale kazini kwao BBC wote walikuwa wanajua kwamba ni shabiki wa Arsenal, lakini hakuna hata shabiki mmoja yeyote ama msikilizaji wa BBC kwa wakati ule ambaye aliwahi kujua kama Charles Hilary alikuwa ni Arsenal, kwa sababu anautendea haki mchezo husika bila kujali itikadi.
Ndio. Ndio.
Sasa na nyie ni binadamu, sisi kwenye hizi kazi tunajuana hata kwenye vituo vyetu vya utangazaji kwamba fulani ni Yanga, fulani ni Simba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lazima hizo hisia mnakabiliana nazo vipi hizo hisia ili angalau utendee haki mchezo?
Yani swali zuri Angelo Moleka, ni kwamba hizo hisia kweli zipo. Sisi kama binadamu pia tuna utashi wetu katika vilabu hasa hivi vya Simba na Yanga, lakini kinachotakiwa katika watapotufundisha katika vyuo vya uandishi wa habari ethics, lazima ulilai katika kile ambacho wewe umefundishwa, usionyeshe upendeleo. Baadhi ya watu wapo watangazaji ambao ukitangaza mpira utamsikia tu kama ni sehemu ya kuzungumza, kama ni kusherehesha goli go, huyo utajua kabisa kwamba huyo amechukua. Wapo baadhi na wafahamu, lakini kuna wengine wamekuwa na weledi kama Charles Hilary ni mmoja kati ya Mungu amrehemu huko alipo, alikuwa ni mtu mmoja mwenye weledi mkubwa sana katika mchezo wa mpira miguu katika matangazo yake. Baadhi wanafanya hivi, lakini baadhi wengine wametopea katika ushabiki katika mchezo wa mpira wa miguu. Hata wachambuzi wako wengi. Lakini sasa hivi Moleka, ambacho kinatokea ni kwamba mchezo wa mpira wa miguu kuna mfumo ambao umeingia wa kusigana baina ya timu hizi mbili, na kinachotumika ni pesa, yani kuharibu brand ya mtu mwingine. Kwa hiyo na mashaka kwamba kuna baadhi ya watangazaji ama baadhi ya waandishi wanatumika katika kuharibu brandi ya mtu mwingine. Hilo lipo, silikatai.
Pengine mwishoni kwa kumalizia, tutumie hata dakika moja ama sekunde chache, tukiacha ushabiki huu ambayo nyie mmekuwa watangazaji wa mpira mnakumbana nayo mitaani, hili ambalo limejionyesha, tumeona Zanzibar kilichotokea juzi kati ya Simba na Berkane, mashabiki wanafika hatua ya kumdhalilisha hata shabiki kwa sababu amevaa jezi ya timu fulani, tena yuko na familia yake.
Ndio. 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 Ndio.
Hili tufanyeje kama taifa?
Mimi nimeliona hilo Moleka, na kipindi cha nyuma kama mwaka miaka miwili nyuma niliwahi kuwa naandika katika FB kwamba Simba na Yanga tunapokwenda sasa itakuwa si watani wa jadi, tutakuwa ni maadui, na limeanza kujitokeza hivi sasa.
Maadui
Ni matumaini yangu kwamba viongozi hasa wa hivi vilabu wajaribu kurekebisha hili swala, na wao ndio wanaachia. Nakuta kiongozi ama wasemaji wa vilabu ndio anasherehesha, anatia washawasha kwa wale wapenzi wao.
anasherehesha.
Kwa mfano Ahmed Ally wakati mwingine kushangilia hii kwamba nimefurahi sana, yani roho yangu iko kwatu, sijui Yanga wamepotea nini na nini, ile inawaudhi mashabiki. Wewe zungumzia timu yako, kama wameshindwa wape pole, tunapa pole jamani, ndio sehemu ya mchezo wa mpira wa miguu, mmeshindwa basi mjipange kwa wakati mwingine. Ahmed nani Ali Kamwe naye atajibu naye kwa mbwembwe na kucheza na nini, nayo inawatia mashabiki. Ukiacha hivyo pia viongozi, nilisikia kiongozi mmoja wa Yanga akizungumza kwamba ninakwenda Zanzibar, nina kazi maalum. Nina kazi maalum. Sasa ile mashabiki wa Simba nao wakatoa tamko kwamba yoyote tukayemuona tutatoa roho yake. Ndio uadui unakwenda na huyu ni viongozi pia hao wanazungumza wa Simba. Kwa hiyo ningependa hawa viongozi wajifunze katika hili, waweke mambo sawa, waweke mizania sawa, wasio wanaanza kutukanana wao na wao, kubishana na wao. Hii itakuwa kuleta wadu kama wa River Plate na Boca Juniors kule Argentina. Ni wapinzani wa jadi wanapigana kabisa, mawe yanarushwa.
Maana mwisho wa siku unatoka kwenye ushabiki unaingia kwenye makosa ya kijinai.
Ndio. Ndio. Makosa kijinai. Kama niliona mshabiki wa Yanga yuko na familia yake, wanamvua nguo, wanamsukuma mateki.
Yes. Na familia yake, mke na watoto,
Kwa kweli natamani shirikisho la mpira lizungumze hili, lakini naona mpaka sasa bado limekaa kimya.
na mwingine akaonekana tena anajulikana ndio kimya.
Natakiwa lizungumze swala hili.
Kuna udhaifu katika hilo.
Kuna kitu.